Kwa sababu yeye yuko karibu, tunakuomba Mwijaku, tunakutuma
Juma, Kajala akasemaje Juma?
Mwacheni Kajala, hataki shobo na mtu.
ulifuatilie hili jambo, kwa sababu kama huyu mtu ameamua kuingia kwenye ibada ya Allah, basi aingie kabisa kwenye ibada ya Allah.
Kajala kanituma akasema hataki shobo na mtu yoyote. Mwacheni Kajala na maisha yake, tafadhalini sana. Mwacheni Kajala, kanituma, toeni picha yake kwenye upuzi wenu. Hataki mazoea na mtu yoyote. Kajala hataki mazoea na mtu. Kasema kanituma, kuanzia leo msitumie picha yake popote pale.
Naam, naam, naam,
Hataki picha yake itumike vibaya. Kajala hataki ujinga wa mtu yoyote. Nikiwa kama mwakilishi wa Masanja Family, kasema hataki picha yake itumike vibaya.
Mimi nafikiri
Juma, pengine mnaweza mkashtaki mtu akutumia picha yake.
hili swala ambalo hili swala umeliuliza ni muhimu sana, na watu wanataka kujua hili.
Tunaenda kufungua mashtaka kwa kutumia picha yake. Wote mlohusika na hili tukio, Kajala akasema anafungua mashtaka kesho Jumatatu.
Sasa mwachie Mwijaku, kwa sababu Mwijaku hilo analijua,
Kwani Juma, kosa liko wapi? Labda timu Konde Gang kuandaa kitu kama hicho.
hilo Mwijaku analijua, na ili uingie kwenye ndoa ya sheria lazima usilimu.
Ni timu ya wauni ambayo inadhalilisha wanawake, timu ya wauni ambayo inadhalilisha wanawake.
Yaani Mwijaku unalijua, tunataka huyu binti huyu Mwijaku, huyu bibi akitaka kuingia kimahusiano, amempenda huyu bwana, huyu kijana, basi yeye aingie tu kwenye Uislamu.
Kila mwanamke anasema vibaya. Kajala katukanwa sana, nadhani nyinyi waandishi habari wote mnakumbuka na mnajua, katukanwa, kasemwa vibaya. Kwa hiyo iwe marufuku.
Yaani
Kasema
hakuna vitu vingine, ili ndoa yao Mwenyezi Mungu aibariki, ili ndoa yao Mwenyezi Mungu aibariki.
hataki msamaha wa mtu yoyote. Nimetumwa jamani, nimetumwa ndo nimefikisha ujumbe. Spika yongee imekata bwana.
Na Mwijaku yupo yupo bwana, ili swala
Na wewe nani Mwijaku?
Kama wekoma hapo.
tunamwachia Mwijaku yupo bwana, hii ndoa hii ili iweze kukamilika.
Mimi ni msemaji wa Masanja Family.
Wewe katika ndoa Mwijaku unajua, na ndio maana mimi nimekuja ili nikuthibitishie hili, kwa sababu
Hataki jina lake lihusishwe wala picha yake ihusishwe na mtu yoyote kwenye jambo lolote.
Juma, tunaomba ushuke, ujumbe umfikie Mwijaku pale ambaye anahamasisha kwamba
unaporejea kwa Mola wako basi urejee ukiwa umekamilika.
Hata hapa ujumbe unamfikia,
hapana, Mwijaku asikii kule.
Au unamwogopa?
anamfikia.
Unaogopa?
Itakuwa unamwogopa Juma eh? Hivi ndo namna ambavyo anashuka. Namna hiyo.
Nimesema
Tayari umeweka nia, basi nia yako uliyoiweka lazima ingie kwenye ndoa.
Kajala hataki.
Ndicho ambacho
Hataki nini? Hataki.
Mwacheni Kajala.
sasa utatumia muda wako kuja hapa, lakini la pili, ujumbe utakuwa umefika kwa vijana.
Hataki picha yake ihusike kwenye upumbavu aina yote. Eh? Kajala hamtaki mtu yoyote. Yaani hiyo mnishaelewa.
Naam. Kwa hiyo vijana wale wamepata ujumbe.
Sio mpaka nimtaje mtu jina.
Naam. Na inshallah sasa hivi ni maamuzi yao
Kajala hataki. Hii Tanzania ya uhuru bwana.
Kwa hiyo Juma anataka kusema hawezi kurudiana tena.
Sio lazima. Huu ni udhalilishaji.
kufanya maamuzi sahihi.
Endeleeni kuwadhalilisha wengine. Kajala hataki.
Yeye bwana Rajabu afanye tu ni kumplizi dada huyu, kumplizi sana huyu dada huyu, na sisi tunamwombea Allah amplizi aingie kwenye, ili mahusiano yao ya ndoa yawe ndoa ambayo inakubalika kisheria.
Hataki, hataki. Yule naye shehe mkuu anakaa anaongea mambo ya kijinga, kuna mambo yanaendelea. Hatutaki, hatutaki, hatutaki.
Kabisa.
Mimi nimefurahi sana leo.
Nikiwa kama mjumbe wa Kajala Masanja, hatutaki.
Sawa sawa,
Kasema anaenda kufungua mashtaka kesho.
hilo limeisha. Mimi nikushukuru. Kwa hiyo kwenye kutafuta haki pepo kunakuwa na ibilisi wadogo wadogo ambao tuko nao.
Picha yake imetumika vibaya, jina lake linatumika vibaya, hataki.
Kwa hiyo ni mtihani mwingine tuko nao hapa.
Lakini mbona tunasikia kwamba Kajala na Harmonize wamerudiana?
Ule ni mtihani.
Hawezi na hicho kuja kutokea kwa sababu ana mahusiano yake serious sasa hivi.
Kwa hiyo ni watu ambao wanataka watu waendelee kuzini.
Ana tajiri mkubwa, mfanyabiashara mkubwa Tanzania.
Sisi tunataka tumwambie Bwana Rajabu, kama una nia basi lazima
Mnataka mumharibie ugali
Hapa anaenda kumshtaki nani sasa?
uhakikishe kuwa unabadili dini.
Harmonize
aliyeweka picha yake pale.
Sasa katika kubadili dini, sisi ni maamuzi upande wa kiumeni.
Nani sasa? Tafuteni aliyeweka picha yake.